Kukwambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambako nakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Mdee Bulaya nje ya bunge mwaka mmoja, wapigwa marufuku kuhudhuria bunge hadi Aprili 2018. Pia hawatahudhuria vikao vyote vya kamati za bunge. Watakosa posho ya kila siku ya kikao ya shilingi 220,000. Haya, viongozi wasema Ndesamburo hakuwa mbaguzi. Baadhi ya viongozi wa dini hao wamemtaja mbunge mstaafu wa Moshi mjini hayati Philemon Ndesamburo kama mtu asiyekuwa na makuu na rahisi kuwasiliana na kuonana naye ikilinganishwa na watu wengine wenye nyadhifa katika maeneo mbalimbali. Uhuru lenyewe linaandika Bulaya Mdee wameshindikana. Hiyo ni kauli yake Spika wa Bunge Job Ndugai, wapewa kibano kwa utovu wa nidhamu kutohudhuria vikao vyote hadi mwakani. Nao polisi walioshindwa kazi bungeni watimuliwa. Ni kuhusiana na sakata hilo hilo la kina Bulaya na Mdee. Mwelekeo linaandika JPM amaliza zito Maalim Seif Dr. Mashinji wahofia upinzani kusambaratishwa. Soma zaidi ukurasa wa pili. Haya, rushwa ya mchanga kuondoka na wabunge, ukurasa wa tatu. Waliokwama kujinasua vyeti feki hadharani, ukurasa wa tatu wa Mwelekeo umewaanika. Fikra ya kinifu Mtanzania, kwa heri Ndesa pesa, maelfu wa muaga Gwajima aliamsha dude msibani. Dude lile neno dude limewekewa vile vialama vile. Haya, Moshi azizima, viongozi wa serikali waingia mitini, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Lakini Mdee Bulaya wafungiwa mwaka mmoja. Kuna nukuu pale, mwenye macho angependa kuona ataona, anayetaka kwenda kokote aende na maamuzi yoyote afanye, itakuwa chanzo cha mgogoro wa kikatiba. Ni kauli yake Spika Ndugai. Haya, Jamhuri lenyewe linaandika, Jamhuri kauli mbiu yake lenyewe inasema tunaanzia wanapoishia wengine. Nina habari hapa, wagushi kuchota mabilioni ya REA, wapanga mchongo wa shilingi zaidi ya bilioni 10. Kampuni zawasilisha hati za usajili za kugushi. Haya, zimo pia zilizofutiwa usajili bodi ya makandarasi, nyingine zatumia hati kandarasi za zamani. REA unajua ile yale mambo ya umeme vijijini yale. Haya, masikini Sozigwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili, somo kurasa wa 8. Majira lenyewe linaandika Majira, Halima Mdee Bulaya wapigwa stop bungeni, wapewa adhabu kutohudhuria vikao vya bunge mwaka mmoja, wapinzani wakwama kuwa nusuru. Haya, Gwajima Lowassa Sumaye wamshukia gambo msibani, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika viatu vya sita vya mpwa ya Ndugai, wadau wahofia mitutu kuingizwa bungeni, wamtaka spika awe mvumilivu. Aya, Moshi ya zizima kuagwa Ndesamburo, mamia kumzika leo. Pichani gari lililobeba mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Philemon Ndesamburo wakati wa ibada ya kuaga mwili huo iliyofanyika uwanja wa Majengo mjini Moshi jana. Michezo, kumradhi, sio michezo. Tunaendelea na gazeti mahususi kwa habari za linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Hizi ni gazeti la Daily News zenyewe linaandika mfuko wa taifa wa dhamana ya hifadhi ya mazingira yalenga kukusanya angalau bilioni 200 kwa mwaka kusaidia programu mbalimbali za mazingira. Haya, pichani anaonekana Rais Dr. John Pombe Magufuli akiangalia magari mawili ya kusombea taka ngumu yaliyotolewa msaada na serikali ya Kuwait kupitia kwa balozi wake nchini Yasim Ibrahim Al-Nayim Magari hayo yana thamani ya dola 200,000 za Marekani. Chini kidogo, Kuwait yatoa bilioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za Tabora. Haya, lakini kuna habari ya Mdee na Bulaya kujitokeza tena, ni ile ya kupigwa stop ama marufuku kuhudhuria vikao vya bunge kama tulivyosikia na kuona katika magazeti mengine. Lakini gazeti lenyewe linaenda tofauti kidogo, anasema hii ni rekodi. Haya, michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Michezo, habari kubwa kabisa inasema Yanga yamaliza jinamizi la matuta, yasonga mbele michuano ya Super Cup Sports Pesa. Haya, kuna habari hapa, mchezaji wa Liverpool Mamadou Sakho yuko nchini kupanda mlima Kilimanjaro. Amekuja yeye na familia yake, na ameeleza kwamba mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa, ziara hiyo imekuja muda mfupi baada ya mchezaji wa zamani nahodha wa England na Manchester United David Beckham kutembelea nchini. Lakini Beckham pia alikuwepo na watoto wake Brooklyn, Romeo na Cruz na Harper. Lakini hii inaonyesha ni namna gani sasa vivutio vyetu vya utalii vinaanza kuvutia watu maarufu. Huyo ni Mamadou Sakho, beki kisiki wa Liverpool na mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa. Aya, Tanzania Daima. Tanzania Daima lenyewe linaandika Yanga Sports Club yatangulia nusu finali Sports Pesa, matuta ya tawala, Singida United ya kwanza kuaga. Leo ni zamu ya mnyama ya ng'ombe versus Gor Mahia. Hapo wachezaji wa Yanga wakiwa wamembeba golikipa Deogratias Munishi Dida baada ya kupangua penalty na kuipeleka timu hiyo nusu finali ya mchuano wa Sports Pesa Super Cup. Haya, Kapombe akitua tu anamwaga wino. Haya, soma, endelea. Majira, Yanga FC Leopards za tinga nusu finali Sports Pesa Super Cup. Haya, gazeti la Jamhuri lenyewe linavyosema tujiandae mapema kombe la Afrika. Haya, dawa za kulevya zilivyomchomoa Aisha Madinda. Yanga ya chumpa nusu finali Super Cup kukutana na FC Leopards. Haya, kibonzo hapa. Jamaa wanapiga vilabu, vyeti vilabu vinibu, si vinibwi. Haya, tende kazi ndio hivyo hivyo. Wanapiga store. Haya, dada anamwambia kaka, bia moja watu wawili kweli? Jamaa anasema mwenzio najenga. Dada anaendelea, hongera sana, unajenga wapi? Brother anajibu, najenga mwili. Kumtia mtu makofi hivi hivi mambo haya. Haya, mwelekeo linakwambia kasi ya usajili Simba Yanga hali ngumu. Haya, alafu kuna kibonzo kingine kanjunju jamaa na mzuzu, tumbo wazi, shati kijastibikozi. Alafu anakwenda hospitali, sikia anavyojisemesha, ngoja nikaombe dawa ya kupunguza ukali wa maisha. Haya bana. Haya. Uhuru linaandika Yanga afanya kweli, yaitungua Tusker 4-2, yatangulia nusu fainali. Simba na Kuru Stars dimbani leo. Rose Muhando mbaroni Singida. Haya, Habari Leo lenyewe linaandika Yanga Leopards nusu fainali, Simba vitani leo. Haya, kwa heri Tongolanga. Huyu ni msanii maarufu wa ngoma za asili Halira Yusufu Tongolanga amefariki dunia. Tongolanga alifariki dunia alfajiri ya kuamkia jana wakati akitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tongolanga huyu alikuwa ni maarufu sana, kuna wimbo kila munu avena kwao la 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 la, ndo huyu aloimba wimbo huu. Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake, amen. Haya. Bingwa lenyewe linaandika Niyonzima Msuva ngoma safi Simba. Haya, Gadiel Michael Poa Yanga Jangwani watinga nusu fainali Sports Pesa Super Cup. Kurasa wa mwisho gazeti hili. Bale Griezmann wagoma rasmi kwenda Man United. Haya, Buffon ajipo gigi Buffon ajipa nafasi ya mwisho ubingwa UEFA. Ni nahodha wa Juventus Gianluigi Buffon Gigi. Haya, Sneijder awapaka wanaomponda. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo. Shukrani kwa wenzangu wote ambao